Leo na ni sasa. Wengi wanashuhudia kwa kile Mungu amewafanyia, lakini wewe hujawahi ona. Si Mungu aweke ushuhuda katika kinywa chako katika ibada ya leo. Huyu dada bomoka, bomoka leo, na washika mateka. Bomoa I said bomoka.
Leo ningependa kufunza kidogo ili tuingie katika kipindi cha maombezi. Na leo ningependa kufunza jinsi ya going on a retreat. Mtu akikwambia twende retreat, pia kibibilia ama kimaandiko tunaweza enda retreat. A retreat, this is a time set apart to be with God. Hii ni muda ambao unautenga ili kuwa na Mungu. Na kuna sababu ya wewe kwenda retreat spiritually. Mwaka ulipoisha, kuna yale ambayo tulipitia mwaka uliopita. Na mwaka huu 2023, kuna yale ambayo tutafanya kwanza kabla tuendelee. Ndiposa Jumatano ya leo nimekuja ili tusemezane juu ya retreat. Nimesema retreat is a time set apart to be with the Lord. Yaani muda ambao unafaa utenge ili kuwa na Mungu. Na kwa nini utenge huo muda? One, to obtain renewal. Kuna vitu ambao tulipitia mwaka uliopita ambayo yalitukwaruza yakatutia viraka. Lakini wakati unasema ya kwamba natenga muda wangu na Mungu, kuna kitu kipya ambacho anatengeneza. Pale ambapo palibomoka anaunda papya. Pale ambapo palikuwa kama kamekuwa hafifu, panatiwa nguvu. You obtain a renewal. Two, wakati una set muda wako na Mungu, anakupa direction. Kuna wakati ambao tunapambana wa Kristo, unatapatapa huku na huku. Inafika mahali mwaka uliopita ulihangaika ukitafuta huku na huku. Ndiposa leo ninakuja kukueleza ya kwamba tenga muda na Mungu na atakupa mwelekeo. Atakueleza ya kwamba 2022 ulizunguka mpaka huu. Leo hii nakueleza njia ndio hii. Kitu kingine, it gives you a fresh empowerment. To be empowerment ni kupewa nguvu upya. Ya kwamba pale ambapo ulikuwa umechoka uka give up, ukasema nilijaribu hii mwaka uliopita, nimejaribu hii miaka mingi, nimejaribu hii miaka 5 iliyopita. Mwambie I need fresh empowerment. Nimekuja na ujumbe ya kwamba haijalishi tumekuwa tuking'ang'ana na nini miaka na miaka, lakini mwaka huu tunapotenga muda na Mungu atutimizie kile ambacho tumetaka katika maisha yetu. Hatutarudi tena kusema ya kwamba 2022 niling'ang'ana, 2021 niling'ang'ana. Hapana, hii 2023 ni mwaka ya kupossess. When we started the year tuliambiwa ya kwamba this is a year of restoration. Pale ambapo nzige waliiba tunachukua. Pale ambapo mandumandu waliharibu tunatengeneza. Pale ambapo kiliponyoka chochote chako kilichoibiwa, mwaka huu unakiregesha. Tukaelezwa ya kwamba this year is a year of breaking fallow grounds. Yaani ni mwaka wa kuingilia neema tofauti. Yaani kile ambacho hukuwahi fanya, pale ambapo haukuwahi fikiria kufika, mwaka huu utafika. Kama unasikia sauti yangu, piga makofi tu kwa nguvu. Kisoma Zaburi na kuambia kama ayala ioneavyo kiu maji, ndivyo moyo wangu ama roho yangu ya kuoneavyo shauku. Ningependa tusome Zaburi, si Zaburi, Isaya 40 mlango wa 30. Isaya 40 mlango wa 30.
Neno la Bwana linasema, Isaya sura ya 40 mstari wa 30, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu Wala hawatazimia.
Hii inatueleza ya kwamba katika maisha ya kibinadamu, ya kwamba unaweza choka na hali fulani, unaweza choka na kipindi fulani, unaweza choka na majira fulani, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, ya kwamba watapanda juu na mbao, watapanda juu kwa mbawa kama tai, ya kwamba watapiga mbio na hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wapendwa, watu wanaweza anguka, watu wanaweza choka, watu wanaweza kaa kwa kipindi ambacho umegive up, lakini jioni ya leo nakuletea ujumbe ya kwamba wewe mngojee Bwana, utapewa nguvu mpya. Ukielezwa ya kwamba watapanda juu kwa mbawa kama tai, hauelezwi ya kwamba watapanda juu kwa mbawa kama kuku, hauelezwi ya kwamba watapanda juu kwa kama ndege yoyote ambayo unafikiria. Kwa nini Biblia imtaje tai? Ni kwa sababu tai ni ndege ambaye anapanda kushinda ndege wote. Huyu ni ndege ambaye hatafuti mawindo chini. Huyu ni ndege ambaye anatoka juu na kuwinda. Hivyo ndivyo wana wa Mungu walivyo, ya kwamba utapanda juu kushinda wote. Wakati wengine wanatafuta hapa chini yako, utatafuta juu. Ya kwamba baraka zako hazitakuwa za kubahatisha, ya kwamba unashika na inaponyoka, ya kwamba unaanza na unachoka. Wewe mngojee Mungu, maana anakuja kukupa nguvu mpya. Ni nini hicho ambacho umechoka katika maisha yako? Ni nini hii ambayo unaona umefika mwisho? Ni nini hii ambayo unaona hapa nimegoma? Leo nakuletea nguvu mpya, ya kwamba wanaomngojea Bwana watatiwa nguvu mpya. Tunaambiwa ya kwamba watapiga mbio wala hawatachoka. Watu watasema wameanza, watafika wapumzike. Watasema tuliona wengine wenye walianza kama hao. Leo nakuletea ujumbe ya kwamba sisi si wa kuanza kama wao, maana sisi ni watoto wa Mungu, na watoto wa Mungu wanamiliki mamlaka ya Mungu. Watoto wa Mungu wanamiliki nguvu za Mungu. Sisi hatutalinganishwa na wengine, maana sisi tunapewa nguvu mpya mwaka huu. Tunaambiwa ya kwamba watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kuna wale ambao walizimia miaka iliyopita, kuna makanisa yaliyozimia miaka iliyopita, lakini kanisa letu halitazimia kwa jina la Yesu. Tunapoanza mwaka huu, kuna kitu ningependa tueleze Mungu. Ukisoma Zaburi mlango wa 51 mstari wa 10 hadi 12 inasema, E Mungu uniumbie moyo safi. Inasema, E Mungu uniumbie moyo safi. Kuna wakati ambao nilikuwa nafunza hapa, nikawa nawaeleza ya kwamba Biblia inasema heri moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Haimaanishi kwamba moyo ukae tu na vitu vingine, maana kuna kitu ambacho kinaweza chafua moyo wako. Kuna vitu ambavyo vinaweza fanya moyo wako ukawa mchafu. Biblia inatueleza ya kwamba E Mungu uniumbie moyo upya, moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu anakuumbia kwanza moyo safi, kile ambacho shetani aliiba katia ndani ya moyo wako. Pengine Mungu shetani ameiba chuki akatia ndani yako, pengine shetani ameiba kushishifa akatia ndani yako, pengine shetani ametia mambo machafu ndani yako. Jioni ya leo ambia shetani ya kwamba moyo wangu unaenda kuwa msafi, maana Mungu anaenda kuniumbia moyo safi. Na anapokuumbia roho safi, anaifanya upya roho iliyotulia, si roho ya kutapatapa huku. He makes a clean heart. Hey. Si moyo wa kuhangaika, si moyo unapoona shida unakimbia, si moyo wa kurukaruka huku na huku, ni moyo uliotulia. Ukisoma verse 11 inasema, usinitenge na uso wako, wala roho wako mtakatifu usiniondolee. Wakati moyo wako unakuwa msafi, Mungu anatia Roho Mtakatifu, anatia mwelekezi ndani yako. Unaposikia mambo mengine katika masikio yako, Roho Mtakatifu atakueleza jinsi ya kuongea, atakueleza jinsi ya kujibu. Wapendwa, mengine utapita tu na utapata ushuhuda baadaye.
Mtakatifu usiniondolee. Biblia inasema unirudishie furaha ya wokovu wako. Wale waliolia miaka na miaka, leo hii Mungu akurudishie furaha ya wokovu ili uweze kusimama na kuambia watu ya kwamba Mungu amenitia furaha. Nijapotembea katika haya, nina furaha maana yataisha. Ninapohangaika katika maisha yangu, nina furaha maana yanafika mwisho. Biblia inasema unitegemeze kwa roho ya wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema retreat ni kutenga muda na Mungu. Si muda na marafiki, ni muda na Mungu wako. Si muda na familia, si muda na masomo, si muda na marafiki wanaokupenda, si muda na wale ambao walikupotea kwa miaka, ni muda na Mungu wako. Kuna mambo matatu naenda kufanya. Hii si state ya kutofanya chochote. Siongelei state ya kwenda kulala tuna kupumzika. Siongelei state ya kurest ya kwenda kujienjoy. This is not a state of sleeping. Mwaka huu si mwaka wa kulala wapendwa. This is a state of pressing on and trusting in God. Yaani rest ambayo nazungumzia ni kwamba unajitia nguvu katika imani na unaendelea kutumainia Mungu. Hiyo ndio rest ambayo naongelea. Ningependa niwaeleze ya kwamba kuna heka heka ambayo shetani huleta kwa maisha yetu. Shetani anaweza tupiga in such a way. Analeta storm katika maisha yetu. Na nia yake si kwamba ukae katika hayo mawimbi. Nia ya shetani ni kukunyamazisha. Nia ya shetani ni kukupea depression. Ya kwamba ufile kwamba nilitoa ushuhuda ya kwamba Mungu amenitendea. Shetani anakuja ananyang'anya hiyo kazi. Anakuambia nyamaza. It blocks you from seeing what your future holds. Hiyo ndio kazi ya shetani. Shetani anapoleta storm katika maisha yake, target yako ni kukunyamazisha ili ushuhuda wako usiende another level, ili ifumbe macho yako usione kile ambacho usoni imekubebea.
Yes.
Ningependa usome 1 Peter chapter 5 verse 6.
Tutasoma. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkitwika yeye fedha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Amen. Tarudia. Biblia inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Haiongelei nyenyekeeni chini kwa mkono ulio hafifu, hapana. Our God is a God of courage. Yeye si Mungu ambaye anaanza na anakosa kutimiliza. Yeye si Mungu anayeahidi akarudi nyuma. Jioni ya leo tunaambiwa ya kwamba nyenyekeeni chini wa mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake. Yaani awainue kulingana na mapenzi yake, awainue katika majira yake, awainue kwa wakati wake aliyopangia kwa maisha yenu. Biblia inatueleza ya kwamba huku mkimtwika yeye fadhaha zenu zote. Mpe kile ambacho kinakusumbua. Patia Mungu kile ambacho kinakubebesha mizigo. Pea Mungu mizigo ambayo unaona ni mizito jioni ya leo. Maana unaambiwa yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Ukisoma Mathayo 11:28 nasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jioni ya leo ni mizigo gani ambayo shetani ametubebesha? Tunaambiwa jioni ya leo tuitwike kwa Mungu. Leta mizigo yote kwa Mungu. Ambia Mungu, magonjwa yamenitesa miaka na miaka, leo hii nakuletea. Ambia Baba, roho ya rejection kila wakati natembea nakataliwa, majirani hawanipendi, mahali penye natembea hawanipendi. Leo hii nakuachia mzigo huu, nitoke na upendo wako ulio juu. 2, don't whisper, say what you want. Usiongee kwa sauti ya Chini wapendwa, eleza Mungu kile unachotaka. Make a covenant with your destiny. Ambia Mungu, maisha yangu nataka yawe hivi. Haukuniumba nihangaike, haukuniumba kuombaomba. Ulisema ya kwamba tutakopesha. Naambia Mungu, naweka maagano na wewe leo ya kwamba Baba uniinue ili niweze kukopesha na si kukopa. Maana Mungu wetu ni Mungu tajiri. Hajatupangia watoto wake wamtumikie na wahangaike. Hajapangia watoto wake waishi maisha ya kuhangaika. Make a covenant with your destiny. Jigundue wewe ni nani na uambie Mungu kile unachotaka. Mwambie Mungu, nyumba nzuri iko kwako, magari mazuri yako kwako, watoto wazuri wako kwako. Leo hii Baba, nataka hao watoto ili nikutumikie Mungu wangu ishie milele. Maana anasikia. Ambia Mungu, sehemu yangu si kudaiwa, watu wasimame. Kuna tabia ambayo watu wako nao, mtu anagonga mlango mara 20 na kitu yenye anakuja kudai ni shilingi 50. Na 50, wengine wanaona 50 ni kitu rahisi, lakini kwa mwingine kitambo ashike hivi ameng'ang'ana. Kataa hiyo roho ya kung'ang'ana mwaka huu. Ambia Mungu, nataka unibadilishie maisha ili pia mimi niweze kukopesha. Kuna wakati uliambiwa ukiona mtu anakuja mbele yako anakuambia, dada nisaidie na pesa fulani, usijibu huyo mtu vibaya, maana amekuona wewe na pesa nyingi. Jipendekeze tu kidogo, mwambie nimeacha na kibeti yangu nyumbani. Na ukisonga ambia Mungu, nataka uweke pesa ndani ya hii kibeti, maana sehemu yangu ni kukopesha na si kukopa. Hey! Usiishi maisha ya kujiweka chini. Kuna wengine wanaona baraka zako kabla hujazifikia. Mtu anakuambia, madam, nataka wewe ukuwe best maid kwa harusi yangu. Usianze ati oh, sina kiatu, sina nguo. Sema ah, ngoja kwanza nifikirie, maana yangu iko mbele, inaweza itafia. Umeshaona mambo yako ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Nini inakufanya unashushika? Wewe ni tajiri mbele ya Mungu. Wewe una kibali mbele ya Mungu. No one should despise you for what you are today. Maana hawajui kesho yako itakuwaje. Hey, hawajui kesho yako. Maana Mungu amekupangia mambo makubwa. Mungu amekupangia mambo makubwa. Mtu asikuulize jambo kona na kudhihaki. Chukulia hatua. Sema leo umeniongelesha hivi, kesho nitakupatia. Kama amekopa kwako anataka kukopa una, ambia baba nipatie, ili aende aseme hakika nilienda kwa dada fulani amenibariki. Learn to let Jesus be your peace factor. Wakati unaona vitu vinatendeka katika maisha yako, weka Mungu katikati, weka Yesu katikati. Mwambie Baba, wewe ni amani katika nyumba yangu. Sema Baba, wewe ni kwe amani katika familia yangu. Ambia Baba, wewe kwe amani katika mahali ambapo nitaenda. Command your destiny to open up like a little flower and blossom. Ambia kile ambacho unataka katika usoni ya kwamba mwaka huu utafunuka kama maua. Wapendwa, unapopita mahali na unaona mti ambao umekuja kitu cha rangi tofauti, si rangi cha kijani. Mtu akiangalia anasema hii itakuwa maua, huwa igeuki ikakuwa tena matawi. Wewe ambia Mungu ya kwamba nataka my destiny ifunguke, na ifunguke kama maua changa. Ukisoma Ayubu 14:7 inasema, kwani yako matumaini kwa mti uliokatwa, utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Yaani haijalishi ni nini hicho kilikatwa katika maisha yako, haijalishi ni wapi ambapo ulifika ukachoka, haijalishi ni wapi ambapo wanadamu walikata wakafurahia, lakini leo nakuletea ujumbe ya kwamba unachipuka tena. Ambia mwenzako ninachipuka tena. Ambia mwenzako ninachipuka tena.
Mtumainie tu Mungu. Jambo la tatu, command your prayer line to be active from today. Kuna network zingine shetani alizima. Leo hii tunaenda kufungua our prayer line ya kwamba chochote tutakachoomba kwa Mungu na kitufikie. We are going to command our prayer line to be active. Ya kwamba tutakuita Baba na utasikia katika haya madhabahu na utajibu kila na mmoja mahitaji lake. Ambia Mungu, the way a sheep recognizes a shepherd. Wakati wachungaji wanapita na mbuzi, unasikia nafanya pip, pip, na mbuzi zinafuata, kondoo zinafuata. Ambia Mungu jioni ya leo, nataka kuactivate my prayer life, ya kwamba jinsi kondoo anavyogundua mchungaji wake, ndivyo mimi nitagundua sauti yako Mungu. Sitasikia sauti ya dunia, sitasikia sauti ya wanaonipiga, nitasikia tu sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tell God to activate your prayer line. Ambia Mungu akusaidie katika hiyo neema ya kwamba kama ulikuwa unalala tu, mwambie mwaka huu sitalala. Kuanzia leo nitasikia sauti yako. Sitasikia sauti ya watesi, sitasikia sauti ya wanaonipiga, sitasikia sauti ya kunishusha, bali nitasikia sauti yako. Ningependa tusimame.